Yes, habari za wakati huu mwanamichezo bwana, habari za wakati huu mpenzi na mdau wa soka. Natumai uko poa na natumai bwana utakuwa uko fresh. Sasa kuna habari mbaya ambazo sasa hivi bwana zinasambaa ama zinatambaa kuhusiana na kocha wa Simba. So hizi habari bwana zimekuwa za moto sana kiasi kwamba sasa hivi kila shabiki wa Simba amebaki na gumzo moyoni mwake ama rohoni mwake kiasi kwamba hawajui itakuwaje, na kama itakuwa kweli hizo habari ambazo zina trend sasa hivi, basi Simba itakuwa imefika mwisho wake ama Simba itakuwa inarudi kule kule ilipotoka. So tunatambua bwana, sasa hivi Simba inajiandaa na mchezo kati ya Simba na Yanga ambao utakaochezwa tarehe 3 Jumapili, mchezo ambao ni wa NBC Premier League na ni mchezo wa pili ambao wa kwanza walitoka sare ya bila bila. Sasa kuna taarifa zinasambaa kuhusiana na kocha wao Steve Barker. Sasa kabla sijakwambia ama sijakusanua bwana ni habari gani ambazo sasa hivi zinasambaa kuhusiana na kocha huyo bwana, kama haujajiunga na familia hii basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na uwe mwanafamilia wetu. Sasa hivi bwana, Simba inajiandaa na mchezo wake baada ya kumaliza mchezo wake wa Muungano Cup finali kwa kumfunga mtani wake goli 1-0 na Simba kutoa taji la Muungano Cup mwaka 2026 huko Zanzibar. Lakini sasa bwana, kuna habari zinasambaa kwamba kwa kocha wa Simba anahitaji kuondoka ama anahitaji kuvunja mkataba wake pale Simba. Tunatambua bwana Steve Barker bwana ni kocha mzuri na ni kocha ambaye amerudisha Simba kwenye ramani sasa hivi. Simba ilipata shida ama ilihangaika huko nyuma, lakini sasa hivi ipo mikono salama kwa kocha Steve Barker. Sasa kuna taarifa zinasemekana bwana, huyu mwamba huenda akaondoka na anatakiwa na klabu moja kubwa huko Uarabuni, na vile vile tunatambua kwamba kwa timu ya Kiarabu ikihitaji mchezaji ama kocha basi huduma yake lazima iipate. Hakuna klabu yoyote ambayo kutoka Afrika Mashariki ama kutoka Tanzania inaweza kukataa ofa yoyote ambayo inatoa klabu kutoka Uarabuni. Sasa kama itakuwa hivyo, huenda Simba akawa na bahati mbaya, kwa sababu kama tunakumbuka bwana, Simba kocha wake ni Fadlu Davids ambaye alikuwa amepeleka mikono salama vile vile ama ameifanya Simba imefika mpaka fainali ya shirikisho barani Afrika, na yeye vile vile bwana aliimwaga Simba ama aliiacha Simba akaelekea zake huko Uarabuni na kuiacha Simba kwenye mataa na kuhangaika na makocha kadhaa wa kadhaa mpaka wakafikia stage ya kumpata Steve Barker. Lakini Barker mwenyewe naye inasemekana huenda akaondoka Simba, kuna timu inamtaka. Sasa hii inakuwa ni taarifa mbaya kwa wapenzi wa soka ama kwa mashabiki wa Simba, vile vile uongozi na baadhi ya watu ambao wapo karibu na Simba. Lakini itakuwaje kama ikiwa kweli? Lakini vile vile tusisahau kwamba kwa Simba bwana vile vile wanapenda sana kuuzauza, kwa sababu hata Luis Miquissone vile vile walimuuza kipindi kile pamoja na Clatous Chota Chama baada tu ya Al Ahly kumtaka Miquissone, vile vile Chama naye aliondoka zake ama alitimkia huko Morocco. Sasa tunatambua kwamba kwa sasa hivi Simba inajitengeneza ama Simba inajitafuta, bado haijasimama pale ambapo inapotakiwa, lakini bado inaendelea kupambana. Of course tunatambua nafasi ambayo imefikia sasa hivi Simba at least kidogo ni nafasi ambayo inaridhisha kila shabiki wa Simba, anafurahia na anaenjoy kushabikia Simba, na hii yote bwana ni kutokana tu na mikakati ya Steve Barker ambaye ni kocha wa Simba. Na huyu kocha bwana sio mwongeaji sana, lakini ni kocha ambaye anafanya vitendo kiasi kwamba shabiki zake wote ama mashabiki wa Simba wote wanafurahishwa na wanapenda na kile kitu ambacho yeye anakifanya. Sasa kama ikitokea ama ikiwa kweli huyu kocha anahitaji kuondoka, ni kitu gani mashabiki ambacho watajivunia ama itakuwaje mashabiki wakimuona kocha wao anaondoka? So natarajia bwana utaniachia comment hapo chini ukiwa kama mdau na mpenzi wa soka ama mpenzi wa Simba Sports Club bwana, utuambie ni kitu gani kitakachotokea ama wewe mwenyewe kwa maono yako unahisi itakuwaje kama Steve Barker akiondoka. Vile vile bwana, hizi ni habari njema kwa Yanga. Tunatambua kwamba kwa Yanga sasa hivi bwana amekuwa akisumbuliwa sana na kocha huyu wa Simba. Yaani timu ya Yanga tangu ilipoanza kucheza na kocha huyu haijapata matokeo yoyote zaidi ya sare. Kwa hiyo bwana, huyu bwana ameikamata Yanga vizuri. Kwa hiyo kama ataondoka Tanzania na kuondoka huko Uarabuni, basi Yanga atakuwa kwenye nafasi nzuri ama wataendelea kufurahia, kwa sababu kocha atakayekuja ataanza moja na asijue ni mbinu ipi nzuri wa kuikamata Yanga. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujawa mwanafamilia wetu na haujajiunga na familia hii, basi subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu, kwa sababu wewe ni sisi na sisi ni wewe. See you till next time my family.